Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. Swali nzuri hapa, do you pay the charges of DV lottery before interview or after interview? So kitu ya kwanza ni ati pesa ya US Embassy ni cash, hakuna M-Pesa, because kama ni DV hujaruhusiwa kuingia na simu, haujaruhusiwa simu, unakuwaga na kama 5 security checkup, ni kama 5 4 5. So simu yako unaachaga the last security checkup unaiacha hapo, utakuja kuichukua after umemalizana na interview. So kwa wale mnadhania utabeba pesa yako na simu, jua ni cash. It's either in Kenya shilling ama US dollars. So DV lottery visa interview fee ni 330 US dollars. So kama dola iko juu ndo utalipa pesa mob, kama dola iko chini ndo pesa yako itakuwa somehow iko chini. So the exchange rate ya dola ndo ina affect ile pesa yote utatumia nini, utatumia kwa DV lottery. Exchange ya dola ikiwa juu, kama ile time ilikuwa imepanda 160, wale watu walifanya interview hiyo time manze walilia sana. Hebu imagine 330 times 160. Kama saa hizi you exchange rate ya dola I think ni 129, kwa hivyo ni 330 times 129. Alafu hiyo pesa utabeba cash. Alafu niliwaambia ukienda pale interview, kitu ya kwanza unapewa token number. Ukipewa token number, ukiitwa pale ndani, the first person unakutana na yeye ni cashier. Kwa hivyo hiyo pesa hawezi interviewer, hawezi peana documents zako kama hujalipa hiyo interview. Hao watu ni wajanja sana. Unalipa visa interview kabla. Unaona mtu wa kwanza kupeana ni wake ni Mkenya, unapeanga Mkenya pesa zako, unampatia 330 US dollars cash, anakupatia receipt. Kutoka hapo unaambiwa urudi nje. Ukirudi nje unasikia kaunta yako imeitwa tena. Counter namba yako ikiitwa tena, so unaenda unapeana document kwa nini? Kwa Mkenya. Kama mimi ilikuwa counter 8. Ukipeana hiyo document kwa Mkenya, alafu yale maswali mnaulizago hapo counter 8 ndio the same question utaenda kuulizwa pale na consular. Are you married? Have you ever committed crime? Where are you go? Who are you going to live with in the US? Blah blah blah. Kutoka counter 8 sasa consular ni mzungu ama Muamerika. Sijui kama kuna Black America huwaga wana interview, but sana sana lazima akuwe ni American citizen, unaona? Lazima consular akuwe ni American citizen, sana sana ni wazungu. Labda ma Black American ni wachache sana. Kama Kenya ni ngumu sana, makantri za watu weusi ni ngumu wapatiane maconsular weusi. Juu wanajua labda kutakuwa na favorism. So labda watu weusi, ma American weusi wametumwa kama Asia ama wapi, but sana sana Africa maconsular ni watu wazungu, si unaona? Yeah, so pesa yako unalipa kabla, alafu by bad luck ama good luck ukinyimwa visa, pesa yako imekunywa maji. Hakuna kulia hapo. By the way, kuna kuwaga na masecurity, unajua imeguardiwa sana na mapolisi. Hautaenda ulia hapo waanze kuambia nirudishie pesa yangu, utafukuzwa, utashikwa na mapolisi urushwe nje. Juu hata ukipewa instruction na kuwaga umeambiwa instructions kabla uanze hiyo DV, unapewa instruction, unaambiwa the money is non-refundable. Inamaanishaje? Upate visa usipate visa, hiyo pesa hakuna kurudishiwa, unarudishiwa. Yeah, so climax. So zile pesa utakuwa umetumia before ufike hiyo interview, let's say kwa mtu single ama mtu adult, one adult, sio single, either kama wewe uko married, but acha nikuhesabie kama an adult person. Kuna ile KCSE fee, juu ukipata barua ya interview kuna ile KCSE una verify. Zamani ilikuwa 2320, 2320 Kenya shillings, sijui kama wameongeza saa hizi, hiyo sina the current information. Kitu ya pili ni medical. Medical hiyo time yangu one adult alikuwa na cost kutoka 35,000 to 40,000. Saa hizi labda ni kutoka 35,000 to 45,000 hapo katikati. Medical huyo ni one adult. Kwa hivyo kama wewe ni bwana na bibi, wewe utalipa kama 35 to 45,000 hapo katikati. 35 to 45,000 kwa hiyo spouse wako. Watoto yao labda 20,000, 10,000, yao iko chini. Kuverify NEC, KCSE ni main applicant pekee. Kama uko na spouse ama dependents hawa verify KCSE, it's only the main applicant na verify. Kwa hivyo tuseme umetumia kama 40,000 medical, NEC tuseme umetumia kama 3,000, hata kama ni chini ya hiyo, hiyo ni 43,000. Unaona umetumia nauli hapo 45,000, ama tuseme mpaka machakula ni 50,000. Alafu unaenda unalipa 330 US dollars, tuseme ni kama 40,000, hiyo ni kama 80,000 kabla ufike hapo kwa interview. So tuseme before ufike interview utakuwa mtu mmoja adult utakuwa umetumia kama 80,000 ama 90,000. Mkihesabu kama nyinyi ni couples ni kama almost 180,000 200. Yani tuseme kama nyinyi ni two adults, kabla mfike hapo interview mtakuwa mmetumia almost 200,000. So kutoka hapo the other fee ukipata visa, The only other money utatoa hapo ni gani? Oh, nimesahau hapa mbeleni kuna mpaka ya kuchukua good conduct kama 1050, sijui kama waliongeza. After umepata visa, the only other money utalipa ni air ticket. Air ticket unaweza pata hata 60,000, 70,000 depending na season na airline na kwenye unaenda destination. 60,000, 70,000, 80,000. Kumbuka air ticket unanunua one way. Haununui air ticket two way because wewe haukuja ati urudi. Watu wa visit visa, watu wa hizi mavisa zingine lazima wanunue two way, but wewe mtu wa DV unanunua air ticket ya one way. Kitu kingine, kuna pesa ingine hapo bado unafaa kulipa, ilikuwa 220 US dollars, I think bado labda ni 220 ya green card ID. Juu unaona umeshinda green card na umeenda visa ya green card, hautakuwa ukibeba passport yako kuoneshana ati wewe ni legal immigrant hapa. Unapewa ka ID kanaitwa green card ID, hako unalipia 220 US dollars, barako unaweza lipia either hapa Marekani ama Kenya, but mimi naambiaga watu ukiweza lipia Kenya because hata hapa imekuandikia vizuri, ukiweza lipia Kenya so that ukimalizana na POE, the point of entry, wanaanza kuiprocess. Otherwise ukikuja kulipia hapa kama mimi niligoja hiyo green card 90 days, na watu wenye walilipia Kenya tulikuja nao the same, yao ilikaa 30 days, 40 days, mimi yangu ilikaa 90 days, na hiyo ndio ilinizuia kuingia hii kazi yangu because I had to wait for green card for so long. Si unaona? So God bless you, God be with you. Find the right information ukienda pale embassy because it's so bad manzi, uende unyimwe visa. Imagine mtu mmoja umetumia almost 100,000, umeenda pale ukanyimwa visa because of lack of information. Information is power, si ndio? Tafuta information ujue how to prepare yourself in the type of visa unaenda kufanya. Kitu ya pili, have the right document, have the right motive. Juu wazungu wanapenda kuchanganya mtu sana. Usi show confidence by the way. Akikuuliza are you married, useme no. Akikuuliza are you married tena usianze kusema kama yes ati juu uko na girlfriend au ulikuwa unapanga kuoa, usianze kumwambia no but I have a girlfriend. Nataka wazungu wataki my explanation, but hata hapa America wazungu watakage my explanation. Akikuuliza swali ya yes or no, ni yes sir, no sir, just that. Ukikaa kama unafungua mdomo zaidi kuexplain, ngoja nikwambie hiyo itaibua maswali mengine mengi na mengi na mengi, na hata ndio itakuharibia zaidi. Funga mdomo. Kama ni swali la yes, jibu yes. Kama ni swali la no, jibu no. Pia ukienda YouTube, by the way, hii information yote ma visa interview experience zimejaa YouTube. Enda uandike DV Lottery visa interview experience, utapata mingi. Yaani ma information zote kabla uende interview, hata za student, hata za nini, zote zimejaa Google na YouTube. Enda watch my videos ujifahamishe zaidi. Yep.